Kwa jina la Yesu.
Nakataa utu wa kale.
Nakataa utu wa kale.
Unayenizuia.
Unayenizuia.
Unayeninyima baraka.
Unayeninyima baraka.
Huo utu wa kale.
Ule utu wa kale.
Nang'oa ndani yangu.
Nang'oa, nang'oa.
Ng'oa ndani yangu.
Nang'oa, nang'oa.
Huo utu wa kale.
Nang'oa utu wa kale.
Itoke nje.
Nitoke nje.
Kataa.
Natupa.
Roho ya kale.
Nakataa.
Toka.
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 Tulikuwa naye maombi kuanzia Alhamisi, Maombi ya siku 3.
Kiata naa naiteng'ena Alhamisi. Enkomono oonkolong'i uni.
Tumemaliza leo asubuhi.
Nikindipakita taata tena asiri.
Kwa hiyo saa hii atatufundisha.
Kwa hiyo elo naa aiteng'en iyiook.
Baada ya kutufundisha, tayari kwa ajili ya kurudi nyumbani.
Ore ake piiteng'en iyiook, Nikindim atushukoto nkang'itie.
Sema amina kama uko tayari.
Tejo amen tenitii
Sema basi amina.
Tejo amen.
Sasa kwa sababu Anton Lissu amekula moto, hata tukimwacha mkalimani wewe Ngoja tukusamee leo.
Ore amu etamana enkima, paiki ninye netona mkalimani.
Shukuru mchungaji, shukuru wazee wa kanisa, niwashukuru pia kanisa. Mungu aendelee kuwatia nguvu na aendelee kuwawezesha sana. Mambo makubwa mnayoyatenda mahali hapa ni mambo makubwa. Najua nilipokuja kwenye harambee hapakuwa hivi. Sasa hivi kuna mabadiliko mengine. Nitakapokuja wakati mwingine nitakutana na tiles. Kwa hiyo haya mambo nilisema sana. Mnavyofanya hivi mnaweza mkaona kama ni hasara. Hii sio hasara. Hizi ni baraka ya kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha ngapi? Nilisema wale ambao hawafanyi vitu hivi kwa kweli watavuna uharibifu. Wewe panda, wewe panda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimesahau majina yangu, jirani yako atakuambia majina yangu. Kwa hivyo nikumbushe ujumbe wa Ijumaa. Ijumaa tulikuwa na kamessage kadogo tu, kamessage kadogo cha Ijumaa. Najua nilipowakuta vijana nilifurahi sana. Haleluya. Lakini nyie wazee, nyie wazee, nyie wazee, nyie wazee, nyie wazee mmezeeka mpaka na ndani ya Yesu. Ninyi wazee mmezeeka mpaka na ndani ya nani? Nilifurahi sana kuona vijana. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, walioingia Kanaani ni akina nani? Watoto. Yaani hapo wacheza tu, waendelea tu mzee. Utaachwa. Tena gari hili la meli hii ni ajabu sana. Utaachwa bado najifunika na shuka parapanda imelia. Wa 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 wa. Unaanza kusema yowe. Hakuna cha yowe hapo. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema kwamba hata utu wetu wa nje ujapo chakaa, lakini utu wa ndani ufanywe upya siku kwa siku. Hata kama mimi ni kokoo yule kokoo, lakini utu wa ndani unafanyaje? Upya siku kwa siku. Sema amina. Mwambie mwenzako amina. Kwa Yesu hakuna wazee, wote ni vijana na wote ni watoto. Sema amina. Ujumbe niliosema Ijumaa ulikuwa unasema kujikusanyia nguvu. Kusanya nguvu, kusanya nguvu. Tulisoma Wafalme wa Kwanza 20:22. Kukusanya nguvu. Nimesema kwa kuwa ni mwaka mpya, tunatakiwa kukusanya nguvu. Mwambie mwenzako kusanya nguvu. Mchungaji ungenipa saa. Mwambie mwenzako kukusanya nguvu. Kusanya nguvu. Mfalme Ahabu aliambiwa jikusanyie nguvu. Usifurahi kwa kuwa 24 ulishinda, lakini mwaka huu 25 mfalme wa Shamu atakuja tena. Kwa hiyo jambo moja, kusanya nguvu. Mshike mwenzako mkono, mwambie kusanya nguvu. Mwambie mwenzako kusanya nguvu. Haleluya. Mimi nimefurahi kuja hapa. Tulienda sheli pale, unajua pale kuna sheli ya kiroho.
Tumejaza mafuta, tumejaza. Weka hapa. Sisi tunaenda kujaza mafuta pale Sheli. Tunajaza mafuta, tunajaa. Tunasema haleluya. Sema amina. Sisi tumetoka Sheli, sema matenki yamejaa. Na tayari yamejaa. Tunataka kusafiri safari ndefu. Sema amina. Wewe Sheli iko hapa, unaenda na kagaloni, chukua bosa, jaza mafuta. Jikusanyie nguvu. Unafikiri Mang'ati ndio amelala? Unafikiri Mang'ati ndio amelala? Ukiwa na nguvu kidogo, Mang'ati ndio anakupiga teke, unaenda kuangukia Singida. Kusanya nguvu. Sema amina. Kulikuwepo na wale wachezaji wa mpira, wale waliokuja Tanzania, samahani, wale waliokuja Tanzania wakawa wanacheza na Watanzania. Sasa Watanzania wakipigwa kipepsi, kijana ka Kitanzania kanaanguka mara tatu. Maana majamaa ya Brazil yamekula, yameshiba. Hata ukimvamia wewe mwenyewe unaanguka. Maana yake wana nguvu. Sio nguvu ya Loshoro na Mbelele. Amen.
Mwache mtoto.
Kwa hiyo nisikuache giza giza, nimekuambia nisikuache kwenye eneo hilo. Kuna mambo mangapi manne ya kukusanyia nguvu? Niendelee na ujumbe wa siku ya leo. Tutatembea haraka kama vijana. Kuna mambo makuu mangapi? Kuna mambo manne ya kujikusanyia nguvu. Jambo la kwanza, kaa katika maombi, kuwa mwombaji. Hiyo ni jambo la kwanza. Mwombaji lazima akusanye nguvu. Mwombaji, mwombaji, mtu anayeomba, mtu anayeomba, mtu anayeomba anakusanya nguvu. Hiyo ni namba moja. Mtu mwombaji, mapepo, wachawi, waganga, watu wote wanamuogopa. Namba moja, ukiwa mwombaji unakusanya nguvu. Jambo la pili tulisema kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ile ibada ya unajua kuna sijajua ila ni kule nilikotoka. Watu wengine wanapokuja kanisani wanakuja kivisa visa, kivisa, yani kivisa visa, kihila hila. Na wengine wanakuja kusikiliza matangazo ya mchungaji. Mchungaji tu akisema neno baya kijijini kote linaelea. Wewe hujaja kwenye ibada, wewe ni agent, wewe huna ibada. Yohana ngapi? Yohana 4:23 na 24. Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli, kama mchungaji alivyosema mahali hapa. Watu wa rohoni Jamani, tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hapo ni anza kukusanya nguvu. Acha kununa kama fuso. Ya. Mtu amenuna amekuwa fuso. Na kupasuka hapasuki. Napata uchungu. Lakini watu wa Mungu, ukitaka kupona, wewe msifu Mungu. Si mna ile pambio jamani. Engaya Danieli engayana. Yaani unasema Mungu wa Danieli ni Mungu wa kweli. Ukaimba, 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 ukazama. Sema amina. Jamani, jambo la mwisho sitalifafanua, mchungaji alishalifafanua. Ili niweze kuwa na nguvu za kiroho ni utoaji wa zaka kwa uaminifu. Mapato yako yote toa. Hapo ndipo utaziona nguvu za nani? Za Mungu. Nguvu za nani? Za Mungu. Mafunuo ya mchungaji ni mazuri, ni kweli. Miaka tuliyo nayo tunatamani kanisa watu tutembee katika roho, watu tunene katika roho. Mimi nimeona watu wanaonena katika roho wanagaragara, wana ya. Sasa hivi watu ni wastaarabu, hawataki kunena katika roho. Roho akishuka, ya, ni raha.
Raha tupu.
Roho akishuka ni raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa ilikuwa nzuri. Saa yangu nasema saa ngapi? Mwasema saa 7 kamili. Hapa na dakika 35. Sawa, nimekupa hiyo message katawi kadogo. Pokea mtu wa Mungu. Huu ni mwaka mpya, mambo ni mapya, tunatamani kwenda mbele. Ujumbe ya moja, waandishi wangu nisiongee haraka hapa. Ninyi mnaandika ujumbe wa siku ya leo kwa waandishi, andika kuwa mtu mpya. Tuna jumbe nyingi za kusumbua kichwa, tufafanue hivi, tufafanue hivi. Ujumbe mdogo, kuwa mtu mpya. Si basi? Kwani kuna shida nyingine nini? Hakuna. Kuwa mtu mpya tu. Ili uweze kuwa mtu mzuri anayempendeza Mungu, wewe kuwa mtu mpya. Mshike mkono mwenzako, mwambie kuwa mtu mpya. Mwambie kuwa mtu mpya. Sasa tutatafuta omo ya kuwafua watu ili wawe wapya. Omo. Tutatafuta omo. Tunatafuta omo. Maana kuna wengine hawataki kuwa wapya. Sasa tunawaloweka kwenye omo. Watu wameokoka wana miaka mingi hawataki kuwa wapya. Wamekuja kanisani bado tu hawataki kuwa wapya. Sasa leo na mwaka wa 25 tunanunua omo ya kutosha ili watu wawe wapya. Huyo Roho Mtakatifu unayeambiwa anakaa ndani ya watu wapya. Wanafikiri Roho Mtakatifu anakuja kukaa maeneo machafu. Anataka akae na watu wapya. Sasa hebu niambie, Yesu mwenyewe ameenda kuandaa nini? Mbingu mpya na nchi mpya. Ile nchi inawapokea watu wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri hizo haipokei watu wa zamani? Napokea watu wapya. Maana Biblia imesema katika ule mji ule hakitaingia kinyonge wala kichafu. Kinachoingia pale ni kitu kipya. Hivi tumeelewana? Haya, tuangalie vitabu vyetu. Kitabu hicho ambacho tulia Wakorinto, kama tutaanzia pale, kuna Wakorinto, kuna Isaya, kuna Wakolosai, kuna Warumi. Nimechagua maandiko machache na mimi nitakimbiza sana, naambiwa saa 7 kamili niwe nimemaliza mpaka na maombezi. Wakorinto wa pili 5:17. Mtu mmoja anisomee tu, mengine tutakuta kwa Korinto wa pili 5:17 anasema hata
13.
17.
17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia.
Amina, mimi nataka mtu mpya, sitaki maelezo mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nataka mtu mpya. Paulo amesema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Sasa mambo ya mwaka jana yamefanyaje? Yamepita. Mambo ya mwaka jana serena, tunayaambia serena. Matatizo ya mwaka jana serena, magonjwa ya mwaka jana serena, taabu za mwaka jana serena. Yende. Kama tungekuwa kule kwetu tungesema yende. Wapi mnaweza nini kidawashi huko wanasema yende na makorongo. Mwaka wa 25 kila mtu anatakiwa awe mtu mpya. 25 mzee wa kanisa pamoja na makatibu, mwaka huu mtaongoza watu wapya, watu wasiosumbua, watu wapya. Sema amina. Sio kila mwaka tunasukumana sukuma sukuma mpaka tumekuwa wasukuma nini au. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema tazama ya kale yamefanyaje? Yamepita. Mambo ya kale yamepita. Hapa nimewahi kufundisha mambo ya kale tunayajua. Kwa mfano kama sisi tuliokoka tukiwa watu wazima, mila tunaifahamu. Sisi tunafahamu mila. Tunafahamu mila. Kwa waganga wa kienyeji tumeenda, tumechanjwa, tumedanganywa, tumetoa mameregeshi, tumetoa kila kitu. Sasa hayo ni mambo ya kale, si ndio? Unafikiri mambo ya kale tunayajua sana? Kama ni pombe tumekunywa sana. Kama ni mambo ya tumbaku tumevuta sana. Unajua mimi ni Mnyaturu, Singida tunalima tumbaku. Kwa tumbaku zinaanzia hapa nyuma nyumba kwenda mpaka kule. Kwa hiyo haipimwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama ni uganga, mimi nimewahi kusimama hapa. Mimi nimezaliwa katika nyumba ya nini? Ya waganga wakubwa wanaotisha Singida. Hata ukiondoka kesho, uliza kwa mtu mmoja anaitwa Kijanga Ndula, anasifika mpaka Mbulu yote hii. Lakini tumechomolewa na Yesu pale pale. Sema amina. Yesu ametutoa katika. Hawa ni wajomba, wajomba ati wajomba, hawa ni wajomba. Ya Bwana Yesu atusaidie sana. Yuko mdogo wake anaitwa Itambu. Yule Itambu mtoto akafa hivi hivi. Watu wakasema tuelewe elewe, mtoto amekufa kufaje? Wakaenda kwa mjomba wangu Itambu. Ni huyu mtoto aliyekufa ni kwao na kina mchungaji Eliota Ilongero. Mjomba akawaambia, jamani, mtoto hajafa, tigire. Mjomba akawaambia mtoto hajafa, tigire, tulieni. Kwanza mumewahi. Na kuambia nini? Naongea mambo ya kale. Mjomba akachukua vibuyu vyake, anaenda Ilongero, anaenda Ilongero, akaenda Ilongero, akaenda Ilongero kwa kile mchungaji Eliota, akaingia mpaka ndani, mpaka ndani, mpaka ndani, akamchomoa mtoto wa kike. Ni mambo kwako na kueleza kama historia ile, ni mambo halisi. Mtoto anaenda kutolewa, mtoto mkubwa tu wa miaka 10 na wakaja wakaambia, jamani, mtoto wenu huyu hapa, mtoto wenu huyu hapa. Mjomba anarudi na wana tabia moja, wakishafanya jambo lao hawakwambii lete kitu fulani, wao wananyamaza, utajua mwenyewe, nisikupeleke huko nikuache. Hayo ni mambo na kuonyesha kwamba mimi nimetoka kwenye Familia mbaya. Nimetoka kwenye familia mbaya. Tatu, mwa nani kifaranga, mwa kifaranga kikishachukuliwa, kichanga dula kishasema ya ya ya. Anaangusha ya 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 majitu mabaya. Ufalme wa giza huo. Lakini tulipookoka katikati yao, tuliendelea kumhubiri Yesu, lakini tulishindwa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa watu wapya. Mchungaji, ungekuja kunisaidia kikwetu. Tumeshinda, maana mjomba wangu ni tumeshinda kwa sababu sisi ni watu wapya. Kule ndio unatakiwa uokoke jumla. Ukiokoka ovyo ovyo kule nyumbani la utakuwa msukule. Utalima. Unatakiwa uokoke jumla. Wewe okoka tu nusu nusu. Utakuwa msukule. Na wajomba zangu ni matajiri wa haya mangozi, yani ng'ombe wanazo za kutosha, ni nyingi, kambi mpaka tatu ngapi? Usiombe huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Andiko liko katika Warumi 12 mstari wa 2. Tunatakiwa kuwa wapya nia zetu. Nia. Hiyo ndio jambo la kwanza. Takiwa kuwa mpya nia. Nia ni hali ya ndani. Nia, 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 nia. Una nia gani? Unayo nia gani kwako? Tunatakiwa kuwa wapya nia zetu, nia zetu. Kuwa mtu mpya. Cha kwanza ni nia. Hebu soma andiko hilo. Nia zetu. Nia zetu. Warumi 12. Hata ungeanza moja hapo na mbili ukamalizia. Maana kuna eneo hapo anasema itoeni miili yenu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hebu kaa tulia. Unajua nia, hata kama mchungaji alivyoongea kwenye ile jambo la utoaji, nia yako, una nia gani? Nia ni hali ya ndani. Nia ndio inayoamua. Nia ndio inayotaka. Mungu pia hawezi kukusaidia kama nia yako ni mbaya. Mungu hayupo kwenye watu wenye nia mbaya. Mungu hayupo kwa watu wenye nia mbaya, watu wenye hila, watu wenye makunyanzi, watu wenye makorokoro, watu wenye maberengure. Mungu hayupo. Metie ngai. Hayupo huko. Mungu hayupo, maana nia yako ni mbaya. Lakini nia ikiwa safi, nia ikiwa njema, nia ikiwa salama, nia yako ikiwa mpya, Mungu anashuka. Jamani, Mungu anafanyaje? Anashuka. Mungu akishashuka anafanya mambo makuu, sio madogo. Mnamfahamu Mungu eh? Usimfahamu Mungu kidogo, nataka mfahamu Mungu mkubwa. Sema amina. Eneo la pili, ufahamu. Uwe mpya katika ufahamu. Uwe mtu, uwe nini? Uwe mpya katika ufahamu. Uwe mpya katika nini? Ufahamu. Jambo la pili, tunasoma Methali 16:22. Mchungaji, watu hawa wakiwa wapya katika nia na katika ufahamu, yatosha kupokea mambo makubwa, yatosha kuinuliwa sana, yatosha kwenda viwango vya juu sana, yatosha. Soma, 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 soma Methali 16:22.
Ufahamu ni chemchemi ya uzima
Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye aliye nao.
kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa wapumbavu.
Imetosha, acha.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wamejifunza nini? Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye aliye nao. Kwa hiyo ukiwa mpya katika nini? Ufahamu. Ukiwa mpya katika ufahamu, unapokea ngoho la kama kawaida. Si mliambia hapa mnafuga kuku, si ndio? Si ndio? Jamani, si ndio? Na yule jamaa kutoka Marekani akaja akafuga nderoni hapo Kenya, akafuga nderoni. Hawajanielewa ati hao jamaa. Huyu ndugu kutoka Marekani akaja hapa Kenya, yeye akafuga nderoni. Unajua wamenicheka, lakini ngoja. Akafuga nderoni wengi. Kuna wale nderoni weusi, kuna wale nderoni keri keri, kuna wale nderoni wenye rangi nyekundu, kuna rangi nderoni wote akafanyaje? Akawafuga. Sikiliza faida yake mchungaji. Alipoona Kenya kuna nderoni na Wakenya wanaofahamu na hawa nderoni, akasema weka fensi kubwa, weka fensi, hawa Wakenya wametufahamu, ngoja mimi nisake nderoni. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao. Sikiliza, alipofanya hivyo akamalisha, akaagiza vijana wadogo wadogo, nikamatieni nderoni kwa aina zake, aina zote leteni hapa. Nderoni wanafugwa kwenye maboksi, nderoni wanaishi, wanafanya nini, wanalishwa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa alipoenda kupata faida, hawa watu wanaojifunza masomo ya sayansi, ninyi mlioko shuleni, masomo ya sayansi, kumpasua kupasua nderoni, kujua na mapafu mangapi, nderoni itamtibuje, nderoni itamshonaje, asife. Hela zikaanza kufanyaje? Si wasomi. Wanawezaje kuwa dokta kama hujui kushona nderoni? Unawezaje kuwa dokta hujui kushona nderoni? Ufahamu ni chemi chemi ya uzima kwake aliye naye. Akagundua huyu nderoni keri keri anatibiwa kwa jinsi huyu, hii nderoni mweusi anatibiwa kwa jinsi hii, huyu nderoni wa mabaka, kila nderoni wana matibabu yake. Ufahamu nini? Nini? Wamenichukia hadi. Ufahamu. Kuwa mtu mpya katika ufahamu. Kuwa mtu mpya 25 katika nini? Ufahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Isaya 41:14. Faida ya kuwa mtu mpya. Faida. Kumbe kuna mambo mengi. Naomba tuniongee faida moja tu, ijapo pale nafafanua, naomba nisomee alafu nikamalize. Sina muda mwingi. Nimekupa ujumbe unaosema kuwa mtu mpya. Saa 7 inaingia. Nisomee Isaya 41:14.
Anasema, usiogope Yakobo
Usiogope Yakobo uliye mdudu
uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli,
kati nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli.
nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo
Tazama, nitakufanya wewe kuwa chombo kipya. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, Yesu anataka kukufanya kuwa chombo kipya. Mwambie mwenzako, Yesu anataka kukufanya wewe kuwa chombo kipya. Yesu anataka kukufanya wewe kuwa chombo kipya.
Anasema kuwa chombo kikali kipya
Kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno, na utapikicha milima na kuisagasaga tikitiki,
cha kupuria, chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya milima kuwa kama makapi,
nao utafanya milima kuwa kama makapi.
utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe
Utawapepeta kwa upepo, utawapeperusha upepo wa kisulisuli utawatawanya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida ya kuwa mtu mpya. Faida moja tu inanitosha, utakuwa chombo kipya. Hebu mshike mkono mwambie Yesu anataka uwe chombo kipya. Shika mkono mwambie Yesu anataka uwe chombo kipya. Yesu anataka kuwa wewe, yani wewe uwe chombo kipya. Wewe sio yule, wewe. Hiyo ndio faida. Anaposema utaipikicha milima, maana yake majaribu yanapokuwa makubwa kama sehemu hii yote, kwa sababu wewe ni mtu mpya. Sikilize, unaweza kupikicha mlima, unaweza kupikicha mlima, unaweza kubomoa mlima, unaanguka kule, unatokea ng'ambo ya pili. Sema amina. Maadui zako utawapeperusha. Sema amina. Utawapeperusha maadui zako, utawapeperusha wale wanaokuonea wivu, wale waliokunenea mabaya, wale waliosema hata kama ameokoka tutampepe. Wewe uwe mtu mpya, uone Mungu atakavyofanya kazi. Amesema nitakufanya kama chombo chenye meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu ile mashine ya kupukuchua mahindi? Unaonaje ule mtambo wa ndani wenye meno? Mnafahamu nyewe? Na wewe unatakiwa yani uwe chombo kikali chenye nini? Chenye meno. Mahindi hata kama unasukuma yanafanyaje? Yanasaka pa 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 pa. Magunzi kule, pumba kule, kila kitu kule, maana yamekutana na chombo chenye meno. Sema amina. Hayazungumzwi meno haya. Hayazungumzwi meno haya yaliyoko katika utu wa ndani, meno katika ufalme wa ndani. Utapikicha milima, utaharibu kila kitu. Simama. Kuwa mtu mpya, kuwa mtu mpya, kuwa mtu mpya katika mwaka huu. Maeneo ya kuwa mtu mpya, mchungaji ameshasema, wacha nirudie, tunatakiwa kuwa watu wapya katika afya. Afya, unajua tunatakiwa kuwa watu wapya katika nini? Afya. Naomba mnisikilize kanisa, simameni wote hapa napoenda kutoa mambo haya ya kuagana. Tunatakiwa kuwa watu wapya, maeneo ya kuwa mtu mpya. Uwe mtu mpya katika afya, afya, afya yako iwe mpya. Hivi tuko pamoja? Kuwa mpya katika afya yako, maana ukiwa mpya katika afya, kila jambo litakaa sawa. Sema amina. Kuwa mtu mpya katika nini? Uchumi. Uchumi wetu ubadilike. Meshatabiriwa magari hapa, na mimi nasema mpokee magari. Kila mtu apokee magari makubwa makubwa. Watu wote waendeshe magari, watu wote wajenge nyumba za kisasa, watu wote wafanye biashara kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tunapopita na mchungaji, tunapita na ananiambia hii hoteli ni ya mshirika, hili duka ni la mshirika, hili gari ni la mshirika, biashara hii ni ya mshirika, hii nyumba ni ya mshirika. Watu wapya. Haleluya. Mimi nashukuru sana. Hapo Kijenge alikuwepo mtu mmoja, kila siku nikisimama kwenye eneo hili, anaitwa Joshua Sengeu. Joshua Sengeu wakati alipokuwa anakuja kutupa semina Marurani, alikuwa anakuja na pikipiki iliyokuwa imeandikwa Yamaha. Mwaka huo tulikaenda kwa Joshua, ana kanyumba kadogo hivi, kana mlango hapa, chumba huku na sebule katikati. Lakini huyu kijana Joshua alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu, alikuwa na moyo wa kutoa. Katika utoaji wa jengo la kanisa, katika utoaji wa jengo la kanisa, Joshua pamoja na mdogo wake wakawa watoaji kwa uaminifu, wakawa watoaji kwa uaminifu. Leo hii Joshua na mwenzake wanakuwa ni wafanyabiashara wa magari, wanatoa Dubai wanaleta hapa. Piga makofi, mbona hujaelewa? Wakati anakuja na pikipiki ya Yamaha, leo yeye yani mfanyabiashara wa magari, anaenda soko la Dubai la kiulimwengu, na anatoka hapa hapa.
Kutwa wanaenda bandarini, pakua, pakua, pokea. Hivi haya mambo kwetu yanawezekana kweli? Eh? Wengine hawajaamini.